Baba yetu wa mbinguni, katika jina lako Yesu Kristo. Asante tena Baba kwa ajili ya mwezi wa 10, kwa ajili ya Jumatatu hii nzuri. Tunakushukuru Bwana Yesu Kristo kwa wema wako na neema yako. Nguvu zako ni za ajabu, zinatisha, zinapita nguvu zote na uwezo wote. Tunakushukuru tena Baba wa mbingu na nchi. Tawala wiki hii tena, nguvu zako ziende na sisi. Nami nawaombea watu wako wanaosikiliza, wanaotazama, wiki ikawe ni wiki ya baraka ya kuvuna mavuno mazuri, wiki yenye nguvu za Bwana, wiki yenye furaha ya Bwana Yesu, wiki yenye amani ya Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba iachilie neema yako ifunike Tanzania, ifunike familia zetu, nyumba zetu, watoto, vijana, wazee, wanawake, wanaume. Damu ya Yesu na baraka za Bwana na jina lako Yesu likatutawale Tanzania, likaimiliki Tanzania, likamiliki maisha yetu, yakajazwe nguvu na furaha na amani, yakajazwe uwezo tele tele. E Bwana, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na mwema. Asante kwa wakati mwingine mzuri. Tunaomba nguvu zako, sauti yako Bwana Yesu, tawala fikra zake na fahamu zake huyu ambaye ameamka asubuhi hii katika hali ya huzuni au ya uzito kwenye fikra, kwenye akili. Wengine wana mashaka na hofu juu ya watakula nini, wataishije. Wewe una vitu vyote, mpe imani, mpe tumaini, mjaze nguvu, sauti yako iseme na yeye, aache hofu na mashaka. Wewe unaweza kumhudumia ukamshibisha roho na mwili. Yesu unaweza, endelea kuwahudumia watu wako. Nguvu ya Roho Mtakatifu mjaze kila moja, kila moja kwa jina lako Yesu Kristo. Tawala ibada hii. Roho Mtakatifu, naomba tufundishe, tufundishe kwa neno lako hili, kila mmoja apate ufunuo, apate kuelewa, apate kutambua kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa pendo lako lenye nguvu na uweza sana, Baba wa utukufu, Mungu tupendaye, Mungu tuponyaye, Yesu wa Nazareti, amen. Haleluya. Karibu sana pendwa, mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, karibu uendelee kuwa mtoto wa Yesu, mtoto wa Mungu. Karibu uendelee kuwa mshiriki, ukishiriki yale ya kimbingu kwa utukufu wa Bwana Yesu. Karibu sana kwa wakati mwingine mzuri kwa ajili ya ibada hii. Karibu tumwimbie Bwana, tumsifu, tumwendea kwa kusafishwa, kwa utakaso katika Roho Mtakatifu. Karibu tuendelee kumwimbia yeye aliye Bwana. Haleluya. Wamwendea Yesu kwa Kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Uoshwe na damu ya Yesu, nafsi yako, fikra zako, moyo wako, mwili wako, matendo yako, oshwa na damu ya Yesu. Tegemea damu ya Yesu, iamini damu ya Yesu, inaweza ikuoshe kabisa, ikutakase wewe, itakase malango yako. Mwendee Yesu kwa kusafishwa. Hakikisha unaomba toba na rehema mara kwa mara. Damu ya Yesu iendelee kusafisha fikra na moyo, kinywa chako, maneno yako, maisha yako yaoshwe kila wakati. Damu ya Yesu ipo kila saa, kila wakati, kuosha, kutuondolea dhambi, kutuondolea magonjwa na kila namna ya huzuni. Atakapo kuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu kwetu takasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, na zioshwe kwa damu ya kondoo. Yatubwe yaliyo na takataka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. La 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 la. La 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 la. Damu yake Yesu ina nguvu sana. Hatuwezi kuwa safi, hatuwezi kutakaswa bila damu ya Yesu. Yeye anatuwezesha na kutusaidia. La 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 la. Yatubwe yaliyo na takataka na kuoshwa kwa damu ya kondoo, uoshwe huo ni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Haleluya, kuoshwa kwa damu hiyo itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Haleluya, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Uoshwe, ubarikiwe kwa hiyo damu. Mungu akubariki. Karibu tena katika wiki hii nzuri, karibu kwenye neno la Mungu kwa wakati mzuri kabisa. Roho Mtakatifu aendelee kukuongoza na kukujaza nguvu ili uzishinde roho zote ovu zinazopita pita, zinazotembea tembea mahali kokote popote pale, na jina lake Yesu liendelee kukuwezesha, kutuwezesha sote kwa utukufu wa jina lake. Tuna mwendelezo wa somo ambalo linasema kwa habari ya uaminifu. Uaminifu ni roho.
Uaminifu, uaminifu ni roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaendelea tena kutushikilia hapo juu ya kujifunza, kujikumbusha kwa habari ya uaminifu. Uaminifu ni jambo moja kubwa sana na muhimu ambalo tunatakiwa tulitazame kwa karibu sana na kwa pekee sana. Luka sura ya 16 mstari wa 12. Luka sura ile ya 16 na mstari wa 12. Yesu anasema hivi nasi, anasema, na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Narudia tena, na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Jina la Bwana libarikiwe, jina la Yesu litukuzwe. Uaminifu. Swali linarudia tena, je, wewe ni mwaminifu? Swali linaendelea, je, wewe ni mwaminifu? Ujumbe wa Yesu Kristo ni kwamba mtu ambaye si mwaminifu kwa mali ya mwingine, mtu ambaye si mwaminifu kwa vitu vya wengine, mtu ambaye si mwaminifu kusimamia cha mwingine, anasema itakuwaje? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Kwa hiyo kile tunachokitafuta, kile tunachokihitaji, kumbe kwanza nyuma yake uaminifu uonekane, tuonekane kwamba tu waaminifu kwanza, kwa sababu Mungu ni mwaminifu ambaye hutoa vipaji vyake au niseme vipawa vyake kwa uaminifu, huzitoa ahadi zake kwa uaminifu, na kwa sababu hiyo anahitaji kutuona tumesimama kwenye uaminifu, tu waaminifu katika vya wengine, ili ionekane kwamba tunaweza kutunza, ili ionekane kwamba tunaweza kuwa wenye kulinda vizuri na wenye kutumia vizuri tutakachopewa na Mungu. Kwanza anataka kutuona kwamba tunakuwaje wenye uaminifu au makini wa kuweza kuvitunza vya wengine ambavyo viko mbele yetu au tumepewa au tu hatuko navyo, lakini ni kwa namna gani tu waaminifu. Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Ili tupewe vile vya kwetu, kwanza tuonekane nafsi zetu zinapenda au ziko tayari kulinda na vya wengine, kuvitunza na vya watu wengine. Cha mtu mwingine ukione pia kuwa ni bora, mali yake, mwili wake, nafsi yake, watoto wake na chochote kile. Ikiwa fedha za mwingine hatutaziona kuwa ni bora, au tukawa waaminifu kwa fedha zake, au tukakosa uaminifu kwa mali ya kwake, basi inaonyesha kwamba hatutaweza kutunza au kuheshimu hata tukipewa vya kwetu wenyewe. Mungu anachokitazama ni kwamba aone kwamba mtu amekuwa mwaminifu kwanza kwa kilicho cha mwingine, na kama tukiweza kuvitunza vya wenzetu tayari anaona, au niseme tukiweza kutunza ambacho si cha kwetu, si cha kwako, ukawa unakionea huruma, ukawa unakipendelea, ukawa unakiheshimu. Ukiweza kukiheshimu, basi anaona ukipewa cha kwako utakitunza pia vizuri zaidi, na hivyo Mungu anaweza kuruhusu. Kwa hiyo ninaona hapa kabisa kwamba kuna watu, kuna vitu tumevikosa, ni kwa sababu Mungu aliona au ameona kuna mahali hatujawa waaminifu, hatujawa waaminifu, hatujawa waaminifu. Kuna vijana wengi wamepata shida kwenye eneo la kuoa na kuolewa, inaonekana kwa sababu kabla hajaolewa Kama hajawa mwaminifu, Mungu anaona atakupaje mtu mwaminifu? Wewe kijana wa kiume na wa kike, kama hujawa mwaminifu kwa kijana mwingine, Mungu atakupaje kijana mwaminifu? Atakupaje mke mwaminifu? Atakupaje mume mwaminifu ikiwa wewe mwenyewe kwanza kabla ya kuingia kwenye ndoa hujawa mwaminifu? Maana yake hawezi kukupa mwaminifu, na kama utapata basi utapata ambaye si mwaminifu au si chaguo lako, na vinginevyo waweza kuendelea kusumbuka, ni kwa sababu ya kwamba kuna mahali hujawa mwaminifu. Uwe mwaminifu kumtunza kijana, kijana umtunze kijana mwingine, kijana umlinde kijana mwingine asije akaingia pabaya. Na hivyo katika kumlinda, Mungu anaona kwamba Yesu anaona wewe umekuwa mwaminifu wa kumtunza mwingine, wa kumheshimu mwingine, na kama umeweza kumheshimu mwingine, basi anaona kwako kuna kitu bora, kwako kuna umakini mzuri, kwako kunafaa kuwekeza, anafaa au inafaa kuwekeza kwako. Kwa vinginevyo tutavikosa vitu vilivyo bora ikiwa hatuvioni vya wengine kuwa bora, tukavipa heshima, tukavipa nafasi, tukavitunza. Tunza vya wengine ili Mungu akutunzie vya kwako. Yesu anasema kama tusipokuwa waaminifu kwa vilivyo vya wengine, nani atatupa vya kwetu tunavyovitaka? Utapewaje ikiwa huwezi kulinda, huwezi kutunza, huwezi kuheshimu, huwezi kubariki vya wengine? Bariki wengine ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana sana sana. Uaminifu, uaminifu. Kwa hiyo angalia, nirudi tena hapo kwa kijana. Unataka kuvuruga vijana wengine, alafu unataka maisha yako yawe safi. Unataka kuharibu wengine, alafu unataka visivyoharibiwa. Yaani wewe ni kijana ambao unataka kupata binti ambaye hajaharibiwa, lakini umeharibu mabinti wengi. Utapataje binti asiyeharibiwa? Utapataje mwanaume asiyeharibiwa ikiwa wewe dada umekuwa mharibifu? Mavazi yako unayovaa ni ya kikahaba, yanasababisha watu kuingia kwenye uzinzi. Maisha yako unayoishi ni mabovu. Utawezaje kupewa kilicho safi na salama? Kwanza wewe uwe mwaminifu na uwe mtengenezea wengine mazingira mazuri, na kwa sababu hiyo Bwana akikutazama atakupatia kilicho bora. Angalia kwanza kuwalinda wengine wawe salama au viwe salama, vipate uponyaji, vipate kuishi na kuendelea, na ndipo Mungu atakupatia unachokitaka, tena atakupa na zaidi. Kwa hiyo tunaendelea kukumbushwa na Yesu asubuhi, Jumatatu hii tena, mwezi huu tena na wakati huu tena, kwamba ni lazima tuwe waaminifu kwa vya wengine ili tuweze kupewa vilivyo viaminifu. Mungu mwaminifu hutoa vitu viaminifu vilivyo bora. Jina la Yesu lisifiwe sana, mpendwa mtu wa Mungu. Ni kwa kiasi gani umakini kwa chochote cha mwenzako? Ni kwa kiasi gani? Ni kwa namna gani umekuwa mwaminifu kwa mwenzako, kwa vitu vyake, kwa vitu vya wengine? Umekuwa mwaminifu kwa kiwango gani? Lakini swali lingine nirudie nikukumbushe la wiki iliyopita kwamba kiwango cha uaminifu kipo kwa kiasi gani ndani ya walio wengi? Walio wengi wamepoteza uaminifu, wameuacha uaminifu, wanaishi maisha yasiyo ya uaminifu. Oh, Yesu anahitaji kutusaidia, kutuwezesha, kutuwezesha. Na tumwamini Mungu kwamba anaweza kutupa yaliyo bora ikiwa tutawafanyia wengine yaliyo bora. Amini hivyo, na vinginevyo hutapewa kama ambavyo unatarajia. Baraka zetu, mafanikio yetu, ushindi wetu haupo katika au hauanzii kwa yaliyo makubwa. Baraka hazianzii kwa mambo makubwa. Baraka zetu haziendi kuanzia pakubwa, zinaanziaga padogo. Mafanikio hayaendi kuanza pakubwa, yanaanzia padogo. Pale padogo kwanza tupatazame na kuwapa waaminifu hapo. Kwa yale madogo ndiyo ambayo Mungu anaweza kuachilia makubwa. Kwa tunapotafuta mambo makubwa, kwanza lazima tuwe waaminifu katika yaliyo madogo. Tunapotamani kuona makubwa, lazima kwanza tuweze kuyapokea yaliyo madogo na kuyatunza vizuri na yaonyeshe yanazalisha, yasije yakaonekana tunayo lakini ni kama hasara, ni kama amekaa tu. Kumbuka yule aliyepewa talanta moja akaona hii moja ngoja tu niiweke, na hakuwa mwaminifu katika kuzalisha, hakuzalisha. Na Yesu anaonyesha kwamba huyu aliambiwa ni mtumwa mbaya na asiye mwaminifu, akanyang'anywa, akadharauliwa, akawekwa kando. Basi baraka zako, baraka zetu zinaanzia padogo, hazianzii pakubwa. Mambo makubwa hayaanzii kwenye ukubwa, mambo makubwa yanaanziaga padogo. Hapa padogo umepawekaje? Hapo padogo umepawekaje? Kwenye fedha ndogo umekuwa mwaminifu je kwenye fedha ndogo ndogo? Kwa sababu unaweza ukapewa 1000 ikabakia 100, ukaacha kuwa mwaminifu, kwa hiyo usirudishe. Au ukapewa 1000 ukahakikisha unakata 200 au unakata hapo 300, alafu hiyo nyingine ndio ukafanyia. Hakikisha kwamba unasimama vizuri. Ili uweze kupewa pesa nyingi, lazima uwe mwaminifu kwenye pesa kidogo, katika kuzitunza, kuzitolea fungu la kumi, katika kuzizalisha, katika kuiheshimu. Heshimu vilivyo vidogo ili upewe vya heshima kubwa. Heshima kubwa haianzii katika ukubwa, haianzii ikiwa kubwa. Heshima kubwa huanza padogo. Pale padogo unapoendelea na unyenyekevu, unapoendelea na uaminifu, hapo ndipo heshima kubwa inatengenezwa. Heshima kubwa haitengenezwi na makubwa, heshima kubwa inatengenezwa na vilivyo vidogo. Heshima kubwa inatengenezwa na vilivyo vidogo, inatengenezwa. Vitu vikubwa msingi wake unaanzia padogo, hauanzii pakubwa. Kwa hiyo anataka tuwe waaminifu katika yaliyo madogo ili tuweze kutunza yaliyo makubwa pia. Mstari wa 10, Luka 16 mstari wa 10 anasema hivi: aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa. Anataja mambo mawili tofauti hapo, yaliyo mema na yaliyo maovu, yaliyo bora na yasiyo bora. Anasema mtu ambaye ni mwaminifu katika jambo lililo dogo sana atakuwa mwaminifu katika jambo lililokuwa kubwa pia. Mtu aliye mwaminifu kwa jambo dogo, Biblia, mafundisho ya Yesu ni kwamba tutaweza au tutakuwa na uwezo wa kuwa mwaminifu au waaminifu kwa yale makubwa pia. Kwa hiyo kinyume chake ni kwamba tukishindwa kuwa waaminifu kwa madogo, hatutaweza kuwa waaminifu kwa yale makubwa. Kwa hiyo Mungu inawezekana kabisa kwamba asitupatie makubwa kwa sababu ameona hatuna uaminifu kwa yaliyo madogo. Mungu hatatupatia kama asemavyo Yesu hapa. Yesu hatakupatia makubwa ikiwa umeshindwa kuwa mwaminifu kwa yaliyo madogo, kwa vitu vidogo vidogo. Kama haujawa mwaminifu, maana yake ni kwamba Yesu akitazama anaona akikuletea makubwa, akikupa makubwa, wewe hutaweza kumudu. Kama ulishindwa kumudu lililo dogo, utawezaje kumudu lililo kubwa? Kama umeshindwa kuzimudu fedha ndogo, ukipata tu fedha kidogo inakuhangaisha, inakusumbua, hauwi mwaminifu. Atakupaje fedha iliyo kubwa? Utapataje fedha nyingi wakati fedha ndogo Umeshindwa kuitunza, umeshindwa kuifanya inavyotakiwa. Kama huwezi kumtolea Mungu sadaka kwenye fedha ndogo, akikupa fedha nyingi utawezaje? Ndio kabisa zitakuchanganya na kukuondoa kabisa. Inawezekana hata usiende kwenye maombi tena, wala usiende kanisani tena, wala usiwe upande wa Yesu tena, bali uwe kwenye mambo ya kwako. Kwa hiyo sasa kuna watu wengi sana ambao watakuwa wamekosa vitu vingi, wamekosa baraka nyingi kwa sababu tu wameonekana ndani yao. Jaribio, interview inapofanyika, wakati mwingine Mungu anatupa majaribio, kama ambavyo baba anaweza akamchunguza mtoto wake aone kwamba huyu mtoto anaweza kuwaje katika upande huu, katika jambo hili, katika mali hii. Wakati mwingine wazazi wanakuwa na majaribio ya wao kwa watoto ili kupata uhakika, nikimwachia hapa au nikimpa hii mali ataweza, ana uwezo wa kutunza, ana uwezo wa kumudu, anaweza kumudu, atakiendeleza au ataleta hasara. Kwa hiyo kuna watu wengi wamekosa vingi, ni kwa sababu wameshindwa kuwa waaminifu kwa lililo dogo. Uwe mwaminifu kwa mambo madogo, Mungu anatazama hata hayo madogo ili ayakuze. Hata Yesu alianza kwa udogo, kwa udhaifu kabisa, na baadaye akawa ni mfalme na mtawala na mkuu. Katika kuja kwake duniani alikuja kinyonge, lakini baadaye akatokea katika nguvu sana. Madogo huzaa makubwa. Tunza, heshimu, zingatia vizuri, simama kwenye uaminifu vizuri, ili uweze kupewa makubwa. Mungu ana mambo makubwa atakupatia. Basi kwanza yale madogo yawekee mazingira vizuri, endelea kusimama vizuri kwenye eneo hilo. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. 11. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Kwa hiyo hata kwenye uovu, kama anasema kama mtu akuwa mwaminifu atawezaje kupewa vilivyo bora sasa, vilivyo vema? Kwa sababu kama hata kwenye huo udhalimu au huo uovu alikuwa si mwaminifu, maanake hata kwenye uovu kuna uaminifu na wenyewe, kwamba anafanya ule uovu kwa uaminifu, kwamba kama wameiba pamoja, basi maana yake wanagawiana vilivyo sahihi, au akiambiwa atunze hiyo mali ya wizi, anaitunza hiyo mali ya wizi sawa sawa. Simaanishi kwamba ni kitu kizuri, lakini Yesu anafundisha hapa, kama mtu ameshindwa kuonekana hata kwa kuwa mwaminifu, maanake hata akija huku kwenye yaliyo mema hawezi kuwa mwaminifu. Hajamaanisha kwamba watu wawe na udhalimu na uovu na wizi. Na Yesu hapa anaendelea kutuonyesha mambo ya kipekee kabisa kwamba yeye anazo baraka tele, yeye anazo baraka tele, yeye anaweza kutusaidia sana sana. Lakini je, ndani ya mioyo yetu uaminifu upo? Yesu atusaidie. Kinachosababisha ni roho gani inayosababisha uaminifu usiwepo kwa wengi? Nini kinasababisha roho ya uaminifu isiwepo? Roho ya uaminifu inaondoka kwa wengi. Nini sababisho? Tunaweza tukaona mambo mawili. La kwanza ni kwa habari ya tamaa mbaya, lakini pia kwa habari ya dhambi. Tamaa mbaya husababisha watu wakashindwa kuendelea kuwa waaminifu. Tamaa mbaya ina nguvu ya kumsababisha mtu kutoka kwenye uaminifu asiwe mwaminifu. Tamaa mbaya, tamaa mbaya, kuhitaji vitu vya haraka haraka, hilo ni jambo lingine. Kutaka vitu vya haraka haraka kunasababisha mtu akose kuwa mwaminifu, kwa sababu atalazimisha kufanikiwa, Atalazimisha kupenyeza mambo yake au kupita atoke. Sasa kama analazimisha, basi kuna wakati na kuna mahali lazima atafanya uovu. Tamaa mbaya ina nguvu ya kumsababisha mtu atoke kwenye uaminifu, ayapate mambo au apate mali au apate kitu anachokitaka. Kwa hiyo ili mradi akipate bila kuangalia kinachoenda kutokea mbele. Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza. Yakobo 1, Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Vita vyatoka wapi na mapigano yaliyo kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Vita vyatoka wapi? Vita vipo sehemu mbalimbali sasa hivi, kuanzia kwenye familia, kwa watu wawili, kwa watu watatu, kwenye familia, kwenye nyumba moja, kwa majirani, wewe unaenda mpaka serikalini, kwenye siasa, ukirudi mpaka kanisani. Vita vipo, vita vipo, mapigano yapo, mizozo mizozo unakuta ipo. Nini shida? Tamaa, kutokuwa waaminifu, kutokuwa mwaminifu. Agano lililokula madhabahuni, wewe mwanandoa, agano, patano, matamko au makubaliano uliokubaliana kwenye madhabahu ya Mungu, umeyatunza, umekuwa mwaminifu kwa hayo, kuyasimamia. Ukishindwa kuwa mwaminifu hapo, basi yanatokea maovu, adui anapenyeza ya kwake. Tamaa, vita vyatoka wapi? Ni kwa sababu ya kuacha kusimamia uaminifu, kuisimamia kweli ya Yesu Kristo, kweli ya Mungu. Tusipoisimamia, basi mapigano yanatokea, matengano yanatokea, na ndicho anachokieleza katika Yakobo sura ya 4. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Na nasema tunaomba wakati mwingine, lakini hatuombi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Uaminifu hata kwenye kuomba, uaminifu katika kila eneo. Mungu anataka tuwe waaminifu. Ukienda sura ya 5, sura ya 5, Yakobo sura ya 5. Haya enyi ya matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake imewashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliozuia kwa hila unapiga kelele, na vilivyo vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Hawa ni watu matajiri, lakini vibarua hawajalipwa, hawajawa waaminifu, pamoja na kwamba ni matajiri na vibarua wamevuna mashambani mwao, wamefanya kazi nyumbani mwao, wamefanya au wamewafanyia kazi zao. Anasema Biblia inasema hawakuwa waaminifu. Tena anasema ujira wao unalia, umenifikia mbele zangu. Kilio cha madai ya vibarua, kilio cha binti wa kazi. Wengine wamewadhulumu mabinti wa kazi ambao walikuwa wanafanyia kazi, hawajawapa pesa yao yote. Nyingine wamedhulumu kijanja kijanja.
Wengine wamewalipisha kwamba ulipasua sahani na kulipisha, sio makubaliano. Na kwa nini usisamehe? Sahani moja ni kitu gani? Au hiyo chupa ya chai ni kitu gani? Basi kuwa mwaminifu kwenye neno la Mungu. Sawa, amesema kusameheana, kuhurumiana, usilipe kisasi. Hicho ni kisasi, usilipe kisasi. Sawa, anasema matajiri, tajiri wenu na vitu vyenu vitaingia nondo, vitaliwa na nondo, vitaingia kutu, vitaharibika kwa sababu hamjawa waaminifu. Kama umenielewa au unaelewa maandiko haya kwamba ni matajiri na wana utajiri, lakini kama mtu asipokuwa mwaminifu kwa vitu vya wenzake, kuwapatia iliyo haki yao, basi anasema utajiri wako unaingia kutu. Kitu kishaingia kutu, maana yake kinaenda kuoza na kukatika na kuisha kabisa. Utajiri wako, fedha zako, mali zako zitaingia kutu kama si mwaminifu, vitaliwa na kutu, vitaharibika na utabaki kuwa na mashaka. Amesema hapa utabaki na mashaka na wasiwasi. Nini sababu? Ni kwa sababu hukuwa mwaminifu. Uwe mwaminifu kuwalipa uliowaajiri, uwe mwaminifu kwa makubaliano uliowekeana na huyo mtu katika hiyo kazi, katika jambo lolote, uwe mwaminifu ili uweze kubarikiwa sana. Bwana anahitaji kuona uaminifu, aziruhusu baraka za kutosha. Simamia uaminifu, tembea kwenye uaminifu. Anasema angalia ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliouzuia kwa hila, unapiga kelele na vilivyo vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Mstari wa 5, mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa, mmejilisha mioyo yenu kama siku ya machinjo. Mmejilisha mioyo yenu kama siku ya machinjo, kama siku ya machinjo. Yaani kama machinjo, maanake masherehe yanapofanyika, vimechinjwa vingi vinono, watu wanakula, wanashiba, wanasaza, wanamwaga mwaga. Sasa labda hata kwa namna nyingine unaweza ukaelewa, lakini kwamba wamejishibisha, wamejinenepesha, wamejilimbikizia, ila hawana uaminifu. Hii ndio shida ya kupata utajiri usio na Yesu. Hii ndio shida ya kupata pesa ambazo hazijafunikwa kwa damu ya Yesu. Huzitolei fungu la kumi, hutoi sadaka, unaanza kulalamika tu, watumishi wa sasa, sadaka sadaka. Uwe mwaminifu, soma neno la Mungu, wewe msikilize Mungu, usianze kulalamika kile na kile. Sikiliza neno la Mungu, kuwa mwaminifu. Mungu anataka utumikie kwa ulivyo navyo vyote, kwa sababu ulivyo navyo si vyako, ni vya aliye juu. Akiamua kukupokonya atakupokonya mara moja. Kwa hiyo uwe mwaminifu, usije ukawanyong'onyesha wengine. Sauti ya kilio chao itafika mbinguni, na Mungu ataruhusu kutu, ataruhusu uharibifu, ataruhusu uovu, vitaharibika vitu vyako. Aya, mstari wa 6 anasema mmehukumu mwenye haki, mmemhukumu mwenye haki mkamuua, wala hashindani nanyi. Mstari wa 7, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Hapo sasa anasema na wale walioumizwa, waliodhulumiwa, walioonewa, kwamba ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitisheni mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Wokovu wako uko karibu Msaada wako uko karibu, baraka zako ziko karibu, amani yako iko karibu kujaza moyo wako, ushindi wako uko karibu. Yesu Kristo yuko karibu, sio Mungu aliye mbali. Ameahidi kukuhudumia, kukutendea, kukusaidia, naye ni Mungu asiye mbali, bali aliye karibu. Vumilia, maana yake endelea kuwa mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu. Usijaribu kuchomoka au kuchomoa vya wengine au kuanza kutafuta njia ya uovu au njia ya kona kona au mlango wa nyuma. Tafuta mlango uliokusudiwa. Pita njia ya Bwana Yesu inayowezesha. Kabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Kuwa mwaminifu siku zote na saa zote. Endelea kunyamaza, endelea kusubiria, endelea kungoja. Yesu amekusudia mema kwako, akubariki sana. Neno lake liendelee kutia nguvu na uwezo tele. Anasema vumilieni, nanyi vumilieni, mthibitishe. Thibitisha mioyoni mwako kwamba unamwamini Yesu, kwamba una imani ya Yesu, kwamba Yesu anaweza, kwamba Yesu ni mkuu. Thibitisha, endelea kungoja, endelea kuwa mwaminifu, usiogope, usifadhaike, usidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Yesu anakupenda. Amen. Utukuzwe Jehova, Bwana wa mabwana, kwa neno lako, mapenzi yako yaendelee kutimizwa. Karibu tuombe, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, fatisha maneno haya. Lakini kwanza nianze na wewe ambaye pengine unahitaji kuokoka. Unajua kabisa hukuwa mwaminifu katika mambo mengi, na sasa unahitaji kuachana na hiyo tabia na hayo mambo, na hakika yalikufanya utoke kwenye wokovu, utoke kwenye utakatifu. Sasa nikuongoze sala ya toba ambayo upo tayari, nikuongoze. Sema nami maneno haya, na ukishamaliza haya maneno, maana yake umeokoka, na kwa sababu unaamini moyoni mwako na umeamua kutoka moyoni mwako, utaokoka kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako, ninatubu, naomba unisamehe, naomba futa dhambi zangu zote pale nilipokuwa sio mwaminifu, sikufanya kwa uaminifu katika mambo mengi, naomba unisamehe, damu yako ikanioshe sasa. Ninakataa mambo yote ya shetani, ninakukubali Yesu Bwana, uwe mtawala na mwokozi wangu. Wewe mwaminifu uliye mwaminifu milele, shahidi mwaminifu, Yesu Kristo, nijaze roho ya uaminifu, niwe mwaminifu katika mambo yote, niishi ndani ya utakatifu siku zote. Yesu nisaidie, ponya nafsi yangu kutoka uovu wa dunia. Kwa damu yako Yesu niepushe na kila dhambi, na nguvu ya Roho Mtakatifu inijilie sasa. Shetani toka kwangu. Sema tena, shetani toka kwangu, achana na mimi. Mimi ni wa Yesu Kristo, namtumikia sasa na siku zote. Amen. Bwana Mungu akujaze nguvu ya Roho wake katika kuendelea na maisha ya wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Ishi maisha ya wokovu, usiishi maisha ya uovu. Ishi maisha ya uaminifu, usiishi maisha ya dhuluma katika jina la Yesu. Tuendelee na maombi sasa. Wewe uliye mgonjwa, ninaikemea roho ya ugonjwa ikutoke. Udhaifu uliokamata magoti, mapepo yaliyokaa kwenye goti, na yakemea kwa jina la Yesu. Wewe uliyekanyaga vitu vibaya, vitu vya giza vya uchawi, vikaingiza uharibifu kwako, na viamuru vikutoke sasa hivi kwa jina la Yesu. Achiliwa mlango mliopitia nyinyi mapepo, ewe mauti, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia miguu yake na nafsi yake, awe mzima kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mwenye mashaka na huzuni, na iamuru ya mashaka na huzuni ikutoke sasa, na kama imesababishwa na dhambi, basi kwa jina la Yesu hiyo dhambi toka, na usirudie tena kuitenda hiyo dhambi katika jina la Yesu Kristo. Ikuachie kwa jina la Yesu hiyo huzuni na mashaka.
Bwana akupe furaha na amani. Wewe usiyekuwa na furaha na amani, Yesu ni mfalme wa amani, akujaze amani yake sasa katika jina la Yesu Kristo, akujaze amani yake na furaha yake yeye aliye mtakatifu, akujaze sasa, akudumie. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya msikilizaji huyu na mtazamaji huyu, ruhusu nguvu zako na uweza wako utembee pamoja naye. Jina la Yesu litukuzwe. Naomba mafuta ya Roho Mtakatifu juu yake, e Bwana, ili atembee na hayo akikutumikia, awe mwaminifu kwa mambo madogo, awe mwaminifu kwa yaliyo madogo, aendelee kuwa mwaminifu kwa yaliyo machache madogo dhaifu, kwa jina lako Yesu. Ninaomba mtie nguvu na uwezo kwa Roho Mtakatifu, endelea kumtunza, kumponya, endelea kumsaidia na kumjenga, e Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba fadhili zako na rehema zako zitembee pamoja naye, ziwe pamoja naye siku zote za maisha yake. Neema yako Bwana Yesu na fadhili zako Bwana Yesu zikaendelee kuwa pamoja na yeye kwa jina la Yesu Kristo. Baraka zako na neema yako iendelee kuwa pamoja naye kwa jina la Yesu Kristo. Jaza nguvu ya kuomba, jaza nguvu ya uaminifu, jaza upole, jaza unyenyekevu kwa jina la Yesu. Akuinue Yesu, akupe baraka, akupe furaha tena, akupe tena kuendelea kuomba, kuendelea kumwamini na kusimama imara katika imani ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Usiogope, mwamini Bwana Yesu. Usikubaliane na ushawishi mbaya wa kula rushwa kwa jina la Yesu Kristo. Usikubaliane na huo uchochezi au na mawazo mabaya ya kupitisha mlango wa nyuma. Usiibe madawa hospitali, usiibe madawa hapo hospitali, usishawishiwe kuiba vidonge hivyo, kuiba hayo madawa ya kutibu wagonjwa ukapeleka kwenye duka lako au ukaenda kuwauzia watu wa famasi. Kwa jina la Yesu Kristo nasema na wewe unanisikia, kwa jina la Yesu uwe mwaminifu, usichomoe madawa, usiibe hapo, usichomoe fedha hapo ulipowekwa kulinda, kwa jina la Yesu Kristo. Kuwa mwaminifu hapo sheli, usiibe mafuta kwa jina la Yesu Kristo. Kuwa mwaminifu kwenye hiyo sheli, kuwa mwaminifu hapo ulipowekwa, usiibe, usichomoe, usidanganye kwa jina la Yesu. Achilia na hiyo roho ya udanganyifu, achilia na hiyo roho ya tamaa mbaya kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Roho zikujaze. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kusikiliza neno, endelea kufuatilia neno la Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na iwe kwako Baba. Asante kwa pendo lako na neema yako. Tubariki, tuongoze tena, tulinde roho ya visasi, roho ya uharibifu isifanikiwe popote kwa yote, kwangu na familia yangu na kwa wanafamilia wanaosikia neno lako. Bwana, watamie, wazingire na nguvu zako kwa damu yako. Roho ya hasira na uharibifu na malipizi naipiga, isifanikiwe kwa waombaji, isifanikiwe kwa watakatifu wako, watumishi wako. Bwana, walinde, watunze na watetee kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo, amina. Ikiwa unahitaji namba ya mawasiliano ni 0787 62 75 91. Namba ya mawasiliano na vinginevyo unavyohitaji ni maombi, unahitaji maombi ni 0787 62 75 91. Barikiwa na Yesu. Karibu tena katika YouTube channel hii. Kumbuka jambo muhimu, kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Barikiwa na Yesu, endelea kuungana nami katika huduma hii ya Nuru Ministry, na nuru ya Bwana Yesu endelee kukuangazia maisha yako, yachanue upendo, yachanue furaha, yachanue baraka, yachanue ushindi na imani ya kweli katika Yesu Kristo, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.